WAY TV, sisi ni njia.
Nini?
Mimi nipo hapa kwa ajili ya mechi ya leo ya Yanga ambayo inacheza kwa Mkapa na Mamelodi.
Mamelodi Sundowns.
Yes, Mamelodi Sundowns.
Naona ulikuwa nje unazagaa zagaa, ina maana ulikuwa hujakata tiketi hata ya bure, maana ukuisikia au shida nini?
Da, unajua tiketi hapa sisi tumekata, lakini sasa unajua kitu ambacho kichopo hapa, utaratibu wa ambao wameweka kimsingi sio mzuri. Kwa sababu hata kama watu mnatangaza kwamba mechi ni free, lakini utaratibu manake upangiliwe. Kwa sababu hivi watu wanakuja ni wengi. Umeona? Kwa uwanja unakuta unajaa, na afu watu wengine tulikuwa tumebaki nje na tiketi tunazo, tumeshindwa kuingia.
Ulilipia tiketi ya shilingi ngapi?
Ya 10,000.
Ya shilingi 10,000, lakini hujaweza kuingia na milango ikawa imefungwa.
Ndio.
Pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Unaweza ukajitambulisha na ukaongelea kuhusiana na mchezo wa leo between.
Mimi naitwa Bwana Danford Amos aka Wazfa. Lakini mchezo wa leo mimi naweza nikasema kitu kimoja, kiuzalendo. Sisi tunataka uzalendo na mimi ni mzalendo. Mchezo wa leo tunashinda kama Young Africans wababe wa jiji la Dar es Salaam. Tunashinda mechi ya leo. Kiuzalendo jana wenzetu wamefungwa, lakini leo Yanga tunafanya kitu kwa Mkapa. Atoki mtu hapo baba.
Ina maana wewe una accept ile solidarity.
Ya solidarity mimi na accept, ndio maana nimekuja leo kushuhudia Yanga anavyomtoa mtu kimasomaso kwa Mkapa.
Jana ulikuwepo?
Jana nilikuwepo kaka.
Unawaambia nini mtani wako anaenda Egypt kule?
Mtani mimi nampa pole tu kwa sababu mtani kuweza kujipanga vizuri. Umeona mchezo ulikuwa rahisi, mchezo ulikuwa ni wa kwao, lakini mtani wamechukulia poa. Nafikiri walikuwa wameingia na hofu kubwa sana kuiogopa Al Ahly. Umenielewa eh? Lakini kimsingi mchezo kabisa ulikuwa ni wa Simba, na jana mechi ile tulikuwa tunashinda vizuri kama mtani, lakini mtani nafikiri aliingia na hofu kubwa sana ya kuogopa timu kubwa ya Al Ahly. Lakini sisi kama Yanga leo Sundowns tutampiga na finali tutaenda, na tutakutana naye huko mbele yoyote tutampiga vile vile.
Masandawana.
Ye wena.